Na taarifa kwa umma naomba nisome. Waandishi wa habari, nimepata taarifa zinazorushwa kwenye mitandao ya kijamii hususan WhatsApp kuhusu masikitiko ya kupewa dhamana mshtakiwa Khator Said Hamad, kesi ya jinai namba 10 ya 2021 iliyopo Mahakama Kuu Tunguu mbele ya Mheshimiwa Jaji Amir Issa. Ninaomba niwaelezee umma kwamba wakati taratibu za kuanza kusikiliza shauri hili zinaendelea, upande wa mashtaka ulipokea notisi ya moja ya utetezi utakaotumiwa na mshtakiwa kwamba hakuwepo eneo la tukio kwenye muda na sehemu tukio lililotokea. Yaani mshtakiwa anakusudia kuja kuiambia mahakama kwamba wakati tukio lile lilitokea yeye alikuwa nyumba ya mke mkubwa hadi alipoitwa na kuambiwa kumetokea dharura kwa mke mdogo ambaye kwa sasa ni marehemu. Kitaalamu notisi hii inaitwa Notice of Alibi chini ya kifungu cha 190(1) cha sheria ya mwenendo wa jinai, sheria namba 7 2018, sheria za Zanzibar. Sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai inataka notisi hii itolewe kabla ya kesi kuanza kusikilizwa au kesi ikishaanza kusikilizwa lakini kabla mwendesha mashtaka hajafunga ushahidi, au hata wakati wa utetezi, lakini wakati huo utetezi wake utapokelewa kwa ridhaa ya mahakama. Na sisi baada ya kujua uwepo wa notisi hii, mimi nilifanya maongezi na naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na wapelelezi wengine kwa hatua nyingine. Waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 152(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 7 2018 kinataka kesi ianze kusikilizwa ndani ya miezi 6 baada ya mshtakiwa kukamatwa. Na iwapo kesi haijaanza kusikilizwa ndani ya miezi 6, mshtakiwa anayo haki ya dhamana, na hilo ndilo lililofanyika. Kwa hivyo basi, ninaomba niuelezee umma kwamba upelelezi wa kesi inayomhusu Zulfat Shekhan Rashid ambaye kwa sasa ni marehemu haujakamilika, na ninaiomba jamii kuwa wastahimilivu wakati taratibu za kipelelezi zinaendelea. Aidha, ninatoa wito na ombi kwa yeyote yule ambaye ana taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine zitasaidia upelelezi kukamilika, basi asisite kutoa taarifa hizo kwetu sisi ama kwa jeshi la polisi au kwa mamlaka nyingine yoyote ili kufanikisha upatikanaji wa haki kwenye shauri hili. Sema kwamba kesi actually ni kesi zile ambazo hazina dhamana zinatakiwa kusikilizwa ndani ya miezi 6, na kama hazijasikilizwa ndani ya miezi 6 basi mshtakiwa anayo haki ya kupewa dhamana. Sasa kwa hizi taratibu za kipelelezi tumeshindwa kukamilisha huo upelelezi ndani ya miezi 6, ndio maana amepewa dhamana. Lakini mimi naomba nithibitishe kwamba kesi haijamalizika. Yaani kuna tofauti ya mtu kupewa dhamana, kesi imekwisha na hii kesi bado iko na upelelezi wake bado unaendelea.